Tunaadhimisha miaka 100 ya upadre ambayo tulipata padre wa kwanza wawili kutoka Bukoba na mmoja kutoka Geita na mmoja kutoka jimbo la Bunda, ambayo yote tunaita jimbo la Mwanza. Hivyo tuna mapadre wanne wa kwanza kutoka kanda ya Ziwa, kutoka Tanzania bara, kutoka Tanzania nzima. Hivyo sote tuna sababu sana ya kusherehekea na miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara tangu wamisionari wa kwanza walipofika mwezi wa 3 pale Bagamoyo na kuanzisha misioni ya kwanza ambayo ndio chimbuko ya misioni zote katika nchi yote ya Tanzania bara. Hivyo tunawatakia kila la heri, na ufunguzi wa jubilei hiyo utakuwa tarehe 1 Oktoba pale seminari Rubya, ambapo mapadre wa kwanza walisomea toka mwanzo wanaanza seminari mpaka wakapata upadre pale pale. Hivyo pale tutafanya ufunguzi wa miaka 150 ya uinjilishaji na miaka 100 ya upadre. Na tukitoka pale tunakwenda pamoja kuhiji kwa Mama Maria, mama wa Lourdes, pale Nyakijoga Mugana, ambayo ni hija ambapo ni kituo cha hija cha kitaifa na ambacho kinajulikana ulimwengu mzima, ili tuweze kumshukuru Mama Maria kwa neema nyingi alizotupatia. Tumshukuru Mama Maria kwa uinjilishaji tuliopata, tumshukuru Mama Maria kwa mapadre ambao tumewapata, ambao wamechukua nafasi ya wamisionari. Siku hizi wazungu ni wachache sana, lakini sehemu nyingi zote zina hasa wazawa, na wazawa wengi wametoka hapa, wako katika mashirika mengi. Utawakuta Marekani, utawakuta Ujerumani, utawakuta Ulaya, utawakuta katika nchi nyingine nyingi sana wanainjilisha. Tulikuwa tunainjilishwa, sasa tumeanza kutoka nje kwenda kuinjilisha wengine. Tumeanza kutoka nje kupeleka neno la Mungu. Tumeiva, tumekuwa na tumekomaa na tunaendeleza neno la Mungu. Hivyo tunawakaribisha nyote katika siku hizo mbili, siku ya ufunguzi na siku ya hija ya kumshukuru Mama Maria. Sote tujitakie wema katika ufunguzi wa hii jubilei kuu, na kutoka pale tuanze, sio kuanza upya, ni kuendeleza, lakini kwa ukubwa zaidi na kwa nguvu zaidi kipindi chetu cha uinjilishaji. Nawatakia kila laheri, Mungu awabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Enendeni ulimwenguni